Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika darasa letu. Na leo naenda kuwafundisheni kitu ambacho tulikianza mwanzoni. Katika darasa lililopita tulijifunza single phase, aina za umeme, umeme ni nini. Lakini leo hii tunaenda kuhamia katika upande wa pili wa ule umeme. Niliwaambieni kuna aina mbili za umeme, kuna umeme wa AC na umeme wa DC. Lakini pia niliwaambieni umeme umegawanyika katika sehemu kuu mbili, sawa? Kuna single phase pamoja na three phase. Kwa hiyo single phase niliwafundisheni. Kama ulipitwa na darasa la single phase, basi wewe rudisha video, tafuta katika darasa hili la umeme, utakutana na darasa ambalo nilifundisha single phase, sawa? Kwa hiyo leo tunaenda katika upande mwingine ambao leo tutajifunza three phase. Three phase, huu ni umeme ambao baadhi ya mafundi wengi sana wamekuwa wakiogopa umeme huu wa three phase, sawa? Lakini kupitia darasa hili la umeme leo, nina hakika leo ukinisikiliza vizuri, basi utaweza kila kitu na hautaogopa tena umeme wa three phase, sawa? Huu umeme wa three phase ni umeme ambao watu wengi sana hawaelewi umeme wa three phase ni nini. Utakuta kuna mtu ananipigia simu ananiambia, teacher, nataka unifundishe umeme wa viwandani. Umeme wa viwandani nataka niujue. Sawa? Umeme ni umeme tu, hakuna umeme wa viwandani, hakuna umeme wa majumbani. Yaani umeme ni umeme tu. Sawa? Kwa hiyo nisikilize vizuri ili uweze kupata darasa tamu ya leo. Sawa mwanafunzi wangu? Umeme wa viwandani huwa wanatumia three phase. Sawa? Na sababu ambayo inasababisha watumie three phase kiwandani, kuna kuaga na mashine, sawa? Na mashine nyingi sana za viwandani huwa zinatumia phase ngapi? Phase tatu. Mtiririko wa phase tatu huwa inaanza red, sawa? Alafu inafuata yellow, then inakuja blue, sawa? Hizi ndizo phase zetu tatu. Hii phase katika upande wa three phase, sawa? Kwenye single phase niliwaambieni single phase inatoa 215 mpaka 220 voltage, sawa? Lakini three phase katika kila phase hapa moja, hii red ukienda kuipima yani ni 415, 415 in general, yani three phase inatoa volti 415. Tumeelewa na mwanafunzi wangu? Kwa hivyo sasa kiwandani wanatumia three phase kwa sababu ya kuendeshea mashine. Mota inatumia phase hizi tatu, sawa? Kwa hiyo ukichukua single phase ukaenda kupeleka kiwandani, manake mota haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuzunguka. Tumeelewana? Hivyo sasa umeme huu wa three phase kwenye kila kiwanda lazima kuwe na nini? Na umeme wa three phase. Haimaanishi kwamba wewe fundi ambao unataka kujua umeme wa viwandani, kule kiwandani labda kuna umeme special kabisa wa fundi. Hapana. Kiwandani, nikuulize swali, kiwandani hakuna feni, hakuna ofisi. Kiwandani humo humo kuna nyumba za watu ambao wanaishi labda pengine, sawa? Katika ofisi kuna feni, kuna AC, sawa? Watakuwa kuna TV maybe, kuna camera. Kamera zote zinapata moto single phase. Friji ni single phase, feni single phase, AC ni single phase. Kwa hiyo ukiitwa kwenda kufanya kazi kiwandani usikimbie, sawa? Kule unaweza ukakutana na katika kiwanda hicho feni, katika ofisi za umo kiwandani feni hazifanyi kazi. Utaenda kuangalia tu kule utakutana na single phase. Sasa bodi ni ya three phase, lakini moto ulioenda kwenye hiyo ofisi ni single phase. Phase moja tu ndio imeenda kulisha huko. Kwa hiyo nikutoe hofu mwanafunzi wangu, usiogope umeme wa viwandani, umeme wote ni sawa. Kupitia darasa hili la three phase mtajua kila kitu kinachohusiana na three phase na umeme wote wa viwandani. Sawa? Nisikilize vizuri mwanafunzi wangu, na usisahau kusubscribe ili uwe unapata video zote ambazo mimi nakuwekea. Okay. Nimekupa kwa uchache introduction ya three phase. Sawa? Phase tatu Hizi phase tatu huwa TANESCO anapokuja kukuwekea umeme, kwanza anaangalia matumizi yako, sawa? Ile ramani nitakuja kuwafundisheni huko mbele jinsi ya kuchora ramani. Ramani ambayo utachora wewe baada ya kupiga wiring. Kama kwenye nyumba yako volti zimezidi ile 220 ya single phase ile, sawa? TANESCO hapa atakwambia unatakiwa ulipie 3 phase kama imezidi 220. Vitu vyako katika hiyo nyumba. Utakuta kuna nyumba ndogo lakini kuna AC 20, umeona? Kuna makuka, si kuna manini. Kwa maana yake ukiweka single phase power lazima iwe ndogo, kutakuwa na low voltage katika hiyo nyumba. Sawa? Kwa maana yake unapoenda kufanya wiring hakikisha hiyo nyumba vitu vyake sio vingi. Sawa? Kama vitu ni vichache basi utaweka single phase. Lakini kama vitu ni vingi basi utaweka three phase. Tumeelewana? Three phase inafanya vipi kazi? Hapa sasa ndo unatakiwa unitegee vizuri sikio lako. Three phase, kuna distribution board. Distribution board ni main switch. Sawa? Main switch hii ni main switch. Kuna ya single, alafu main switch hii pia kuna ya three phase. Tumeelewana? Kwa hiyo unapoenda kufanya kazi, kama nyumba inahitaji single phase, basi utanunua main switch ya nini? Ya single phase. Lakini kama hiyo nyumba inahitaji umeme wa three phase, basi utanunua bodi ya three phase. Sasa three phase inafanya vipi kazi? Hapa sasa ndo natakiwa mimi unielewe vizuri. Tushanunua main switch yetu ya phase tatu. Sawa? Nitafuta hapa. Hii main switch ya phase tatu, manake tuna bodi hapa. Hii bodi ni la phase tatu. Sawa? Na katika bodi lazima iwe circuit breaker ya 3 phase. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Sawa? Namba 1 nimekwambia red. Namba 2 yellow. Namba 3 blue. Sawa? Chini red, yellow, blue. Hii ya mwisho inakuwa ni nini? Neutral. Sawa? Kwa hivyo sasa huku chini ndiko power ya TANESCO inafanya nini? Inaingia huku. Kutoka tufanye nguzo tayari imeshawekwa, zimetoka hapa. Zimetoka zimekuja huku. Sawa. Sasa katika hii bodi main switch yoyote huwa inakuwaga na njia tofauti, sawa. Unaweza ukawa umeenda kufanya kazi ya three phase, lakini humu ndani kuna mota labda mbili, kuna 2 AC tatu, basi. Maanake hizo mota ni za three phase. Kwa maana hiyo utachukua bodi tu ya njia 4, ya njia 6, ya njia 10, inategemea na matumizi katika hiyo nyumba. Sawa. Katika hii hapa bodi, kwenye hii kutoka kuna kitu kinaitwa bus bar hapa. Hii bus bar imekuja mpaka huku juu. Mpaka huku juu. Sawa. Alafu hapa ndo imegawa MCB. Hizi ni MCB zako hizi. Tufanye bodi yako ni njia 4. Sawa. Hii bodi njia 4. Nikufundishe kitu. Ukiona bodi yoyote njia 4, hizi ni MCB hizi, sawa? Unaweza ukajiuliza hapo, bodi njia 4, mbona MCB ziko 8? Kwenye mahesabu ya main switch ya 3 phase, ukisema njia 4 maana yake MCB zinakuwa 8. Sawa? Ukisema njia 8, MCB zinakuwa ngapi? 16. Are we together, eh? Ukisema anahitaji njia 16, maana yake MCB zako ndani zitakuwa 32. Tumeelewana? Kwa hiyo hii ni 4 way. 4 way ya 3 phase. 3 phase, sawa? Ya 3 phase ndio hii bodi yake. Kwa hivyo sasa umeme wako popote pale, kiwandani, katika nyumba, ni hivi hivi. Umeme utaingia hapa hivyo hivyo. Kwa hiyo kama wewe una mota, nimekwambia mota inatumia phase tatu. Sawa? 3 phase manake. Kwa hiyo tuchukue hii ndo mota yetu. Hii ndo mota yetu iko hapa. Imetoa phase tatu zimeingia kwenye bodi. Kitu cha kufanya katika hii mota kuna alama, kuna red kwa mfano, yellow, blue. Kwa kila red, kila kwa mfano kama red itaenda sehemu ya red. Katika hii bus bar kuna sehemu wamekuwekea alama. Hapa kuna rangi ya blue, hapa red, huku yellow.
Kwa hiyo maana yake wewe utakuwa tu unaelewa kwamba yellow maana yake ni yellow, si ndio? Red maana yake itakuwa ni red. Kwa hiyo maana yake wewe kama ulifunga mota yako, unahitaji kuiendesha hii mota kwa moto wa three phase. Kwenye mota inakuonyesha kabisa red inatakiwa ingie hapa, blue inatakiwa ingie hapa na yellow inatakiwa ingie hapa. Kwa hiyo maana yake wewe utatoa waya zako kama zilivyo kutoka kwenye mota, zitakuja kwa mfano hapa kwenye red itakuja kuingia hapa. Kwenye yellow itakuja kuingia hapa. Na katika blue itakuja kuingia hapa. Lakini kitu cha kuzingatia ni kwamba hatuingizi katika MCB, sawa? Ukikutana na kazi yoyote kwenye viwanda huko, kama kuna mashine inahitaji kuendeshwa, labda kwa mfano kuna mashine ya kuchambua karanga, zipo hizo mashine, sawa? Lazima ununulie isolator. Tumeelewana? Isolator ni mfano wa circuit breaker, lakini yenyewe ni isolator, I-trip. Ile isolator inakuwa iko hivi, sawa? Ina sehemu tatu, maanake ni three phase, ina sehemu ya in na out ya njia tatu. Kwa maana hiyo sasa, ukikutana na kazi ya mashine yoyote ile, cha kufanya ni kwamba utaangalia katika hiyo nyumba au katika hiyo kiwanda kuna mashine ngapi. Kama kuna mashine moja, utaenda kununua isolator moja ya three phase, sawa? Halafu utakuja kutoa MCB hizi tatu, utazipachua MCB tatu. Utaichukua ile isolator utakuja kuipachika kwenye hizi MCB tatu ambazo umetoa. Hapa inakuwa imeshajigawa katika MCB tatu tatu, inajigawa. Hapa itakuwa red, hapa itakuwa yellow, juu itakuwa blue. Maanake mtiririko utakuwa ni vile vile. Kwa maanake utatoa hizi MCB tatu, utachukua isolator yako, utakuja utaipachika, utakaza huku, utakuja kuingiza waya zako ambazo zinakuja kwenye nini? Kwenye mota. Tumeelewana jamani? Au unaenda haraka haraka? Napenda sana muwe mafundi wakubwa, muwe mafundi wazuri. Kwa hiyo napenda sana kwenda polepole. Kama naenda haraka, basi utakuwa unarudisha video nyuma, unasikiliza tena. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Hapa tu tupo katika distribution board ya three phase. Nikwambie hapa umeelewa kidogo? Si umeelewa hapo? Nafuta mimi. Huu ni mwanzo wa hii three phase. Maanake three phase ina darasa pana sana ili uweze kuelewa vizuri kabisa umeme wako wa three phase. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba ondoa hofu ya kuogopa umeme wa three phase. Umeme wa three phase ni ule ule. Sawa? Kwa mfano kama ile bodi ambayo nimefuta hapa, si ulichukua waya zako tatu zikaingia kwa ajili ya mashine. Hizi MCB zilizobaki nyingine unatumia, unatoa power hapo unapeleka kwenye feni. Utatoa power hapo tena utapeleka kwenye AC. Utatoa power hapo tena utapeleka kwenye heater. Very simple. Kwa hiyo nikutoe hofu. Mtu yoyote akikwambia kuna kazi kiwandani, usiogope. Umeme ni ule ule. Utakutana tu na mashine, labda uambiwe mashine haizunguki. Na sasa hivi naenda kuwaonyesheni hapa kitu gani utakifanya endapo mashine ya three phase utakutana nayo sasa haizunguki, au ikawa inazunguka hivi. Umeona hivi? Mashine haitaki kurudi nyuma, inatakiwa kwenda mbele, inatakiwa izunguke hivi. Sawa? Kwa ikitokea umekutana sasa, umepigiwa simu leo hii baada ya kupata darasa hili la leo, ukipigiwa simu na mtu, bwana, kuna sehemu hapa mashine zinarudi nyuma badala ya kwenda mbele, usikimbie. Chukua testa yako na star yako, nenda katika eneo la site. Kitu cha kufanya ni kwamba ukiona mashine inarudi reverse, kitu cha kufanya, niliwachoreni hapa circuit breaker ya three phase. 1, 2, 3, 4. Manake hii hapa ni red, yellow, blue and black. Okay, tufanye neutral. Sawa. Ukiona kuna mashine inazunguka hivi, cha kufanya hapa, si ziliingia waya hapa, red iliingia, yellow iliingia na blue iliingia. Cha kufanya, fungua hii hapa yellow, fungua hii waya yellow, ingiza kwenye red, na hii red pia utaitoa. Maana yake utafanya hivi, yellow utaitoa utaiweka hapa, na red utaitoa utaiweka hapa. Kawasha umeme, mashine zinapiga kazi kama kawaida. Tumeelewana? Yaani hapo utumie hata dakika 5. Ukifika hapo naambia hiyo kazi hiyo mimi nafanya 200,000. Mashine ndio ilikuwa inazalisha vitu. Mashine imegoma kuzalisha vitu.
Ukiwaambia 200,000 hawezi kukataa. Wewe cha kufanya una change, unafanya change hapa. Na unaweza ukawa unajiuliza sasa hivi, kwa nini sasa nimechanganya? Nimechanganya hii red nimeiweka yellow, nimeiweka hapa, red nimeweka huku. Nikwambie ndugu yangu, ukisikia red, yellow, blue, hizi zote ni waya moja. Sawa? Hii phase na hii phase na hii, kitu hicho tumetofautisha tu kwa majina. Sawa? Kwa mfano kama sisi wewe unaitwa let's say unaitwa Juma. Sawa? Mimi naitwa Mtema. Tumetofautishana majina, lakini wote ni wanaume. Si ndio? Wote ni wanaume. Na wanawake pia kuna akina Jamira na kuna akina Angel, lakini wote ni wanawake. Kwa hizi zote hizi ni phase same. Tumeelewana? Zote ni sawa. Kwa maana yake hii ukiweka kwenye hapa inapiga kazi, red ukiweka kwenye blue itapiga kazi vile vile. Mwiko mkubwa kugusanisha hizi waya. Red ukaigusanisha na yellow au blue ukaigusanisha na red. Phase na phase zikigusana, watoto wa mjini wanakwambia maji yale unaweza ukaita mma. Watoto si wanaita mma, utaita mma. Maanake litapiga bomu kweli kweli. Nikwambie tu kitu kidogo ambacho ukijui. Mimi wakati najifunza umeme nilishawahi kwenda kuambiwa, kwa sababu aliyenifundisha mimi umeme aliniambia, yeye alikuwa ananituma tu, ahofii kwamba nitakufa, yeye alikuwa tu ananituma, nenda floor ya pili pale kabadilishe red uiweke kwenye yellow, yellow uiweke kwenye red. Na mimi sikatai, nachukua testa langu na vifaa vyangu vyote, naenda paka kwenye bodi. Siogopi, nimejua umeme mapema sana kwa sababu nilikuwa sihofii chochote. Najua kwamba umeme ni hatari, lakini nilikuwa sihofii. Lakini hiyo siku nilimuita mama yangu, mama! Nilitoa vizuri sana hii red. Kwa sababu nikwambie, wakati tunatoa hizi waya, huu umeme hamna mtu ambaye anaweza kuzima. Huu umeme ndio umetoka kwenye mita. Sawa? Kwa hiyo unatakiwa tuwe makini wewe. Nilitoa yellow vizuri kabisa. Sasa wakati naitoa na hii red, nilivyoitoa nimeitoa hapa. Nilivyoitoa red, wakati nairudishia yellow kwenye red, zikagusana. Ile nyumba nakumbuka ilikuwa bado watu hawajahamia. Kulikuwa na masofa, ilikuwa ni sitting room. Bodi ilikuwa sitting room. I say ule mzinga nilipigwa pale mzinga. Mimi sikupigwa na umeme, ila zile waya zenyewe, mzinga uliotoka pale, mimi nilirushwa mpaka kwenye sebuleni pale kwenye yale makochi. Na sikuona ndani ya dakika 5 moshi uliotoka pale. Sikuona dakika 5. Siku hiyo nilijua kwamba nitakuwa kipofu. Ule mzinga mpaka chini walisikia. Alafu huwezi amini, mtu ambaye alikuwa ananifundisha mimi umeme akaja pale kanikuta pale akawa anacheka. Wewe ushakuwa fundi, wewe utakuja kuwa fundi mkubwa sana. Alicheka, hajanionea huruma. Lakini niliona, nilitafuta maji nikanawa, nikaona. Lakini hiyo bahati nzuri ilikuwa ni kwangu, zilikuwa ni waya na waya ndio zimefanya nini? Zimegusana. Usiombe ije itokee ukagusana na wewe sasa. Fezi na fezi ziligusana na wewe pia ukazigusa zile fezi. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Okay. Hii ni part 1 ya 3 phase. Kwa katika darasa lijalo tutaendelea kuijua vizuri 3 phase na mashine zote za viwandani. Kwa mfano pale Temeke Hospitali Dar es Salaam kuna mashine ambazo zinasaidia watoto kupumua. Kuna siku zishawahi kugoma zile. Kwa hiyo nitakuja kuwafundisheni jinsi gani mashine zinaweza kurekebishwa. Sawa, mashine ziko aina nyingi sana ambazo zinatumia phase tatu. Nikwambie tu usisahau kusubscribe. Lakini pia kama wewe unataka kufanyiwa kazi, okay, call me katika namba zangu hizo hapo chini. Tukutane katika darasa lijalo. Thank you.